One particular company in Njoro that had imported, just imported, equipment worth over 300 million on the week that we suspended logging. So I think it's a serious matter, and towns like Elburgon and Molo are on a near economic collapse because of timber. Allow me to take this opportunity, Excellency, to call Bishop Mwea on behalf of our churches to speak one thing, and kindly let us observe time in view of the pressure we have. Makofi kwa Bishop.
Your Excellency, the Prime Minister, Excellency Lee Kinyanjui, our Governor, and all protocols well observed. Wananchi wote hamjambo. Hamjambo mara tena. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu tumepata nafasi njema ambayo ni neema ya Mungu kuwa na His Excellency ambaye ni Prime Minister wetu na matarajio makubwa ya rais wa tano wa nchi hii. Mimi nataka niongee tu mambo mawili machache ambayo naona ni muhimu kabisa. Jambo la kwanza, kama vile mmoja amekuwa hapa, sitarudia sana mambo yake, lakini niseme Your Excellency, kama kuna mahali ambapo uchumi umezorota zaidi, people are living from hand to mouth. Kama hujui kwamba kuna mahali watu sasa wengi hulala bila kula chakula, ni area za Molo Peace, ukienda kule Kasarani Elburgon na kule Njoro mahali pengine, na tukakaa kama watu waliosahaulika. Ukienda mahali kama Elburgon, kama vile mwenye mkuu wa kile chama cha Timba ameongea, kulikuwa na sawmills kama 27 na 26 zikafungwa na imebaki moja tu ya Wala watu wako huko wote, Your Excellency, hawana mashamba. Mashamba yaligawiwa na yaligawiwa kwa njia ambayo haikuwa mzuri. Na hiyo ninasema kwa sababu without fear of any contradiction, mashamba kutoka lami yalipatiwa tu watu kadha na wale wengine wote wakawachwa. Sasa tuko na watu ambao ni victims wa ethnic violence tangu 1992 kuja mpaka 2007, 2008, wote wamerundikana kule Elburgon, wengine wako pale Peace, wengine wako pale Njoro na zaidi pale Elburgon. Kuna watu wengine walikuwa forest wakilima huko wakifanya ile shamba system. Your Excellency, walitolewa kama wanyama, walitolewa mchana mmoja bila kujua pahali pa kwenda, wote wamerundikana Elburgon. The Mirror ambayo inafanya research, Your Excellency, wewe ni msomi, utaona katika Google wamesema Elburgon is a town on a death bed. Watu wanakufia huko na njaa. Sasa matokeo, wote wameingia kwa chang'aa na bangi. Mwezi huu peke yake tumezika watu wanne kwa sababu ya pombe. Your Excellency Lee Kinyanjui, kuja maliza hiyo pombe once and for all. Kuna kitu kingine ambacho tungesema kwa sababu ya economy ya Elburgon. Kama Your Excellency ingewezekana na itawezekana wewe ukiwako, hii barabara ya kutoka Salgaa iwekwe lami kuingia Elburgon kwenda Mariashoni, itafungua biashara hapo Elburgon. Jambo la pili, Your Excellency, tungehitaji vyuo kama Teacher Training College and other colleges iwekwe katika Elburgon, angaa uchumi huo uonekane kama unaweza kuinuka kidogo. Your Excellency, sitaongea mengi, lakini ninajua macho yako yanaona vizuri. Ukifika Molo, ukifika Elburgon, angalia tu watu sura zao vile wamevaa, na utajua hapa kuna shida imepita kiasi. Tafadhali Your Excellency, tunakuomba utukumbuke na utukumbuke na utukumbuke. Mambo haya tumeongea katika forums za wachungaji na wahubiri, na tumeona ya kwamba ni mambo mazito kwa watu ambao sisi wenyewe kama wachungaji tunawalisha na neno la Mungu, lakini hata hivyo sisi sio Yesu Kristo, tunashindwa kufanya miujiza mingine. Tunakuhitaji wewe katika jina la Yesu. And God bless you so much.
Your Excellency, thank you.
Asante, naomba tuendelee. Ninapomuita